Kwanza nipende kutoa shukrani kwa mwaliko huu wa wanasimba. Inapendeza kama hivi tunaonana na mashabiki wanajisikia furaha, na sisi kama wachezaji wa zamani tunajisikia furaha. Hamna kingine zaidi.
Simba Day imekuwa ni tamasha kubwa sana na lilianzia wakati nyinyi mnacheza. Neno lako kuhusiana na tamasha la Simba Day una nini la kuzungumzia?
Mimi nafikiri ilivyoanza na hii inavyozidi kwenda imepiga hatua sana, na nawapongeza waendelee kuboresha hivyo zaidi na zaidi. Uko mbele na imani kitakuja kutokea kitu kikubwa zaidi katika Simba Day.
Unazungumzaje Simba? Miaka mitatu imekosa ubingwa wa ligi, imekosa FA, lakini bado wana Simba wana imani na timu yao inaweza kufanya vizuri. Maoni yako kwa kile ambacho ulikiona misimu mitatu na msimu huu ambao tayari wameshafanya usajili wa vijana wengi sana,
Mimi nafikiri kwanza kukosa ubingwa ndo kujifunza na ndo kujipanga. Nafikiri tushaona kipindi hicho cha miaka mitatu tumekosa ubingwa, ndio maana sasa hivi tunajipanga. Kwa hiyo nafikiri itakuja surprise, mashabiki tu wasiwe na haraka, kwa sababu ni timu mpya, wachezaji wengi wageni. Kwa hiyo tuwape muda, tusiwe na yale matokeo ya haraka yale.
kwa namna ya usajili uliofanyika na wachezaji ambao wa mataifa waliotoka wamefanya vizuri, unaona nafasi kubwa ya Simba kufanya vizuri zaidi kwenye ligi kuu?
Ndio maana nikakwambia nafasi ipo kubwa, lakini tuwape muda, tusiwahukumu haraka haraka, kwa sababu wachezaji wengi wageni. Tuwape tu muda.
Boban, umecheza kwa muda mrefu sana ukiwa Simba, lakini pia tunashuhudia kwamba kuna baadhi ya wazawa ndani ya Simba wanaendelea kupambania namba zao, tukimshuhudia Mohamed Hussein Tshabalala kila kunachoitwa leo ni panga pangua ndani ya uongozi wa wekundu wa Msimbazi Simba. Unadhani nafasi ya Simba kwa timu kama vijana, lakini pia pamoja na wazawa ni kuonesha chachu pamoja na upinzani ili waweze kujihakikishia basi nao pia wanapata zile nafasi ambazo nyinyi mlishindwa labda kusema kuzipata wakati mkwenda kucheza soka la kulipa, basi huu ndio fursa kwa vijana?
Ndiyo. Swali lako ni zuri, ila mimi napenda nijibu hivi kwamba tusamini vya kwetu, yaani tuvisamini sana vya kwetu. Hao wachezaji sisi tuna vipaji Tanzania, vipaji vingi tu, lakini hatuvipi muda. Shida tu ndio pale kwenye kukipa muda. Tunataka tupande leo tuvune baada ya siku tatu. Sasa hiyo inakuwa, lakini vipaji vipo, ndio kama hivyo una prove, unaona kina Mohamed Hussein Tshabalala, kina Kapombe, kina Mzamiru, wote wanapambana na wanachukua namba. Kwa hiyo tuwaamini vya kwetu, tuviamini.
Unadhani shida iko wapi ama changamoto iko wapi? Ni kocha hawa kigeni wanashindwa kuamini wazawa ama kuna changamoto ya namna gani ili ambayo tuweze kuhakikisha basi vijana wetu wa taifa?
So kocha wa kigeni. Nafikiri sisi tu wenyewe kwanza, mimi, wewe, mtu mwingine, tuheshimu vya kwetu. Ndio nicho tu.
Bani Simba, ukitaja Simba iliyofanikiwa lazima utataja Simba yenye wazao wengi sana.
Sasa huko tutaenda tena huko, leo kwa leo inatosha. Tutaharibu sasa huko.
Sawa, tumalize. Unaamini ni namba 10 bora katika soka la Tanzania?
Tutaharibu. Hapana, siamini hivyo mimi. Wapo wengi na walikuwepo, wataendelea kuwepo. Mimi ilipita kipindi changu basi, na wengine yani walikuwepo wengi tu na wataendelea kuwepo.
Walikuwa kina Thomas Mashara, kina Jibe Chuga, kina Balta Soma Goljaga, kina Thomas
Kwa hiyo mimi sikuwa bora.
Boban, umecheza mpira kwa muda mrefu, lakini pia tunashangaa katika kipindi chako pia ulikuwa ni miongoni mwa midfield hatari, lakini midfield wenye ubora ndani yake.
Mashara baba.
Unadhani kuna nyota yoyote ambayo unaiona ndani ya Simba inafuata nyenendo zako kama namba 6 kiungo bora ambaye alishawahi kutokea ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba?
Wapo wengi tu.
Kina nani hao?
Yaani sio Simba tu, Tanzania nzima sisi, ndio maana nikarudia pale pale, tuna vipaji. Kwa hiyo tuviamini vipaji vyetu.
Sasa wakina Boba ni
Kwa sababu sisi hatukutoka Kongo, hatukutoka wapi. Hata hao wakubwa zetu mnaosema na wenyewe walizaliwa hapa hapa. Sasa kwa nini ina maana hatuamini kama hao watoto tulionao mitaani wenyewe ndo mastaa wa baadaye au ndo wachezaji mpira wa baadaye? Kwa hiyo tuwaamini hawa wa kwetu, tuwape thamani wa kwetu.
Kiungo wako bora ni nani?
Da, wapo wengi tu bana.
Kwa msimu uliomalizika Boban?
Wapo wengi tu.
Tunakwenda sasa yale yalokuwa yanafanyikwa huku tano kwa ajili ya watu fulani, sasa wako kule. Sasa na sisi sasa tutaamua tuwatumie hao hao, na wao si unajua wapenda njuruku, tutakuwa tunawalingishia tu bwana huku ambao tunataka kumang'anyua 15 tuongeze ngapi? Waseme wenyewe
Goli 15.
Si unaonyesha njuruku, si moka rudi, ubaya ubwela, ubaya ubwela, ubaya umerudi. Mwindi anasema taruka ntoke tokubiganu, mtu akichukua yako nawe chukua yake. Kwa hiyo ina maana pale unafanya tu ubaya, unamlingishia hivi, na kwa kuwa na tamaa yangu hiyo lakini 17 utakaa na wangapi? Wao ubaya ubwela. Sasa hivi ukiweka mguu sie tunaweka kinu, ukiweka shavu tunaweka kofi.
Potelea mbali.
Bwana, jezi yao imevaliwa mpaka na Pogba, anasema jezi yao imevaliwa mpaka na Pogba na Diamond Platnumz.
Ubaya ubwela.
Kwa hiyo wanatamba kama na jezi bora zaidi tangu nchi kupata uhuru.
Kitu bora chochote ni cha Simba, ndio maana inajulikana huko kote nchi za wenzetu au viongozi wa kafu wote ni Simba. Hivyo vingine rasharasha tu wana edit edit hivi na hivi. Diamond kavaa jezi ya Simba mara ngapi? Diamond sisi ndio wa kwanza tumemleta, kashuka na ndege pale na helicopter. Au umesahau?
Tunakumbuka.
Sikashuka pale na kumbahenga yeye na gol na helicopter. Sikashuka pale. Wale wakaenda kujaribu labda weho tufanye nini, wakataka kumshusha mtu kama ngedere, kamba ikakatika. Hamjaona ngedere kashuka uwanjani? Wao baada ya kuona mtu kashuka na helikopta wakasema kwa kuwa sasa huyu kashuka katokea juu ya uwanja, na sisi sasa tumemshusha ngedere. Ngedere kaenda kufika pale anarudi, Mungu tujali ya kwamba ngedere mwenyewe tunampenda. Kufika hapa katikati kacha akawa mzima, lakini angekatikia kutoka kule kiuno anacho. Leo hii si tunamtafutia magongo ya saizi yake. Kwa hiyo ina maana sisi Simba tukianzisha kitu watu wanaiga. Watu wanaiga. Sisi wakati tunatambulisha wasemaji wetu anaingia na nini, kuna wengine wakajaribu kumuingiza msemaji wao na banda la Tigo Pesa, msanii wao na banda la Tigo Pesa, unakumbuka? Walimweka kwenye banda, walimuonyesha ili natembea lile banda wanalibeba. Yuko banda kwenye banda alafu wakalitoa banda. Wakamtambulisha msanii nani msemaji wao wakati anakwenda wadada na maua wanampeleka uwanjani. Kwa hiyo vitu wanavyofanya ni wavidogo, wanaiga sana, wapunguze kuiga. Walisema haya mambo haya ya mtaani sijui wakahamasisha hakuna. Sasa hivi nyie mnashirikiana nao kila siku. Kila siku na nyie mnaenda au hamuendi? Si walikuwa wanasema wapigwe mikwaju wakienda na vumbi ya Simba Day sijui Yanga mwananchi. Sasa hivi si ndio wanayofanya hayo hayo au hawafanyi?
Wanafanya. Sasa
Ndio Simba walikuwa wanaitaka robo finali. Kama unakumbuka, oh mwaka robo, mwaka robo. Kumbe wao ilikuwa ile maneno yangu ya ngedere. Ngedere sio kwamba hataki chai, pa kuipata chai ndo mtihani. Sukari wapi, jiko wapi, kibiriti wapi? Anaamua akiona hivyo anaenda kula mahindi huko ya watu polini. Mijani mijani anakula. Kwa sababu ngedere we ukikaa barazani kwako kapita na mfuko wake anaenda duka la kununua sukari, ka we umekaa na mwanao, mwanao akubali na wewe ukubali. Lazima upige yowe, we ondoka, we. Arudi kakufanya nini hujui. Ndo maisha yao ya wale utopolo. Kama ngedere wameingia robo wako wapi? Sasa tuwaite mwaka robo moja. Hamna kitu. Kwa hiyo ni kawaida, lakini sisi ndo tumeanzisha hizo robo robo zote.
Ndio mambo yenu.
Sisi tumeanzisha shirikisho kufika fainali na wao wamefika. Wanaanza wanapangua, oh sie wao watafata kwetu.
Endelea.
Sasa sie sasa hivi tunaenda kubeba hii shirikisho.
Nyie hamtaki.
Sisi kwa kuwa ndio waanzilishi shirikisho tunaenda kuchukua. Wana Simba wote wana imani kwamba tunakwenda kuchukua shirikisho. Na mimi Mzalamu kama Mzalamu naamini shirikisho tunachukua. Kwa huu muunganiko tulionao, kila mwana Simba kaondoa kinyongo chake, basi naamini tunaenda kuchukua shirikisho. Na wewe tutakushirikisha.
Kabla
Utakuja.
Itakuwa shirikisho.
ya shirikisho Mzalamu, kuna michuano ya ngao ya jamii.
Sio kupokea pokea.
Sasa hivi tunaona kila mtu anaangalia namna gani mnajiandaa nyinyi na ambao mnakutana nao wapinzani wenu. Nyinyi mnaona kasi ikoje?
Alhamdulillah, umenikumbusha msimu ulioisha, niliwachukulia wao wao. Waliondoka, mimi nimeweka kwa pani ninaondoka Tanga. Si ulikuwepo wewe au hujakuwepo? Nao wao sijui watano wangapi. Sasa unajiuliza tano zilikuwa hamna. Sasa hivi si ile miduka yote tushaondoa. Yote tushaondoa yote.
Vyuma vipi?
Watu wanakuja. Ile mambo sijui Simba kafungwa tano, mtu anapiga selfie, nini anacheka kama nani, yale hayapo. Tunayo watu mtu afungwe analia. Ajue kuitumikia Simba kwa hali na mali. Na pale unaona kuna mtu anaitwa Magoli, yule Magoli hatari. Yule hata makofi atakupiga. Ili mradi ukacheze kwa hali na mali. Lakini na wana Simba hawa wote wanamtaka mtu wa kwenda kucheza kwa hali na mali. Kile kikosi kilichokuwepo kule bwana we, tema mate chini. Yule Steven Mukwala yule unaambiwa anakaa yule kutwa, yeye anataka afunge. Afunge. Sasa wakati mwingine kocha anaweza kuwa kama kichaa, mijitu miwili mirefu refu. Anamweka Steven Mukwala namba 9 na Mapumbi pale anakuwepo Fred Michael funga funga. Winga Mutale, winga wa huku simtaji kwa sababu Utaanza simtaji.
Na huyo ndo watu wanapiga kelele wanasema itakuwaje?
Simtaji huyo winga moja. Winga moja Mutale, moja moja yuko huku, simtaji.
Mpanzu huyo.
Simtaji.
Elia Mpanzu.
Mimi simtaji, nimekwambia simtaji. Winga moja yeye. Alafu hapa.